Mhubiri wa ajabu, mtenda maajabu, mponyaji, unayeinua wanyonge kutoka mavumbini, unayepandisha maskini kutoka jaani, baba wa yatima, mtetezi wa wajane, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Asubuhi ya leo tunapaza sauti mbele za kiti chako cha enzi kitakatifu, tukikuinua wewe uliye mfalme wa wafalme. Umeinuliwa juu sana, na mkono wako ulio mtakatifu umenyooshwa juu ya mataifa yote, ili uweze kutawala, kutamalaki. Wewe ndiye unalisha viumbe vyote, wewe ndiye unaendesha majira na nyakati, wakati wa mvua, wakati wa kiangazi, wakati wa kipupwe, majira yote unatawala. Na majira haya yamebeba jambo kwa ajili ya watoto wako na kusudi katika nyakati zake ulizoziamrisha ili tuziishi, na mwezi huu, mwezi wa kuwa pamoja na wewe katika kila hatua tunayoipiga chini ya jua, ili tupate kukutukuza wewe kwa matendo yako makuu ya kushangaza. Na kwa kuwa umetukirimia jina lipitalo majina yote, jina la Mfalme Yesu, ambalo kila itwapo leo linatajwa na kila ulimi unakiri na kila goti linapigwa mbele zako Yesu. Baba, katuonekanie sasa sisi wajoli wako, waja wako, watoto wako wa kike na wa kiume. Tunahitaji kufarijiwa, tunahitaji kutiwa nguvu pale tunapozimia, tunahitaji kuinuliwa, wale tulioinama na wale walioanguka wakainuliwe, wakasimame tena na kuanza safari. Wewe ni Mungu ambaye ukumbuki makosa wala dhambi tulizozifanya, kama ilivyo mashariki na magharibi zilivyo mbali, kaskazini na kusini zilivyo mbali, ndivyo ulivyoweka uovu wetu mbali nasi. Na wewe ndio utusamehe, unayetusamehe makosa yetu kwa ajili yako, na wewe ndiye unayetuponya na unalituma neno lako lipate kuponya asubuhi ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo tunasema amen. Haleluya, haleluya. Somo la leo linasema Yesu alipewa mamlaka duniani na mbinguni. Mwambie jirani yako, Yesu alipewa mamlaka yote duniani na wapi? Kwa hiyo hakuna jina jingine tulilopewa sisi wanadamu, bali ni jina la nani? La Yesu. Kuna watu ambao wana majina yao mazuri, wana vyeo vyao vizuri, wana heshima zao, lakini jina la Yesu liko tofauti na heshima zao na vyeo vyao na elimu yao na utajiri wao, bali jina la Yesu linafanya mambo makubwa kwenye maisha yetu. Nilipokuwa nikiangalia ule ukumbi wa zamani pale, nikawa nawaangalia watu sura zao, nikakumbuka watu ambao tumekuwa nao mpaka leo wamo humu. Nikasema watu waaminifu Mungu ndio anaopenda. Ukiwa mwaminifu Mungu anakupenda sana. Endelea kutembea na maono haya, endelea kunishika mkono kwa ajili ya kazi hii. Bado kazi hii bado ni changa, miaka 25 ni michache kwa huduma kama hii, kuzaa makanisa mengi kwa muda mchache na kuwa na watu wengi sana Kwa wakati mmoja. Kwa hivyo Yesu aliyepewa mamlaka duniani, na sisi pia alitumegea kipande cha mamlaka hayo tuweze kukitumia kwa ajili ya kutiisha falme, wakuu wa giza hili na mamlaka zingine na pepo na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, kwa kuwa amesema nitawapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Na pia kwenye kitabu cha Luka sura ya 21 mstari wa ngapi hapo anasema nitawapa kinywa chenye mamlaka na hekima ambacho hakuna adui yeyote au mtesi yeyote anayeweza kushindana nacho akaweza. Sisi tuna uwezo wa kuibadilisha Tanzania. Unaweza ukaniuliza inakuwaje, tunawezaje kuibadilisha? Tunaweza kubadilisha Tanzania tukiwa hapa Kahama. Haleluya. Tunaweza kuibadilisha nchi hii ya Tanzania tukiwa hapa Kahama kwa kutumia jina la Yesu. Wengine wanatumia uchawi, wengine wanatumia maguvu na mabavu kubadilisha watu. Sisi tunatumia jina la Yesu kubadilisha maisha ya watu. Na wewe maisha yako yamebadilishwa kwa sababu tumetumia jina lenye mamlaka juu ya mbingu na juu ya nchi. Haleluya. Kwa jina hilo ndio tutakalolitumia kukuombea wewe uliyekuwa mgonjwa ukapate uzima, wewe ambaye umechanganyikiwa kulingana na hali yako unayopitia, maisha unayoyapitia, ugumu wa uchumi, anguko la uchumi wako na mambo mbalimbali na changamoto zinazojiinua. Tukipitia jina la Yesu, hizo changamoto zitaenda zinasalimu amri. Jina la Yesu litasimamisha kila upinzani unaoweza kujitokeza kwenye maisha yako. Wachawi unaowaogopa wataanguka wenyewe na kusujudu. Mapepo lazima yatii tunapotumia jina la Yesu. Mamlaka zote zilizoko duniani na mbinguni na kwenye anga, tunapolitumia jina la Yesu kwa halali, basi hali inakuwa shwari. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema habari za Yesu, mambo ambayo aliyafanya, tunaweza tukakesha tunaendelea kusema, kwa sababu Yesu huyu alipewa kazi ya kuumba dunia. Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 3, anasema hakikufanyika chochote kilichofanyika pasipo yeye. Kwa hiyo Yesu ni muumbaji. Na ukienda kitabu cha Mithali sura ya 10, Mithali sura ya 8 mstari wa 17 nafikiri hapo, anasema yeye ndiye aliyekuwa fundi stadi, akamuumba mtu kwa mfano wake. Na leo tunaona ulimwengu unaendelea kuumbika pamoja na vita zinazoendelea duniani, lakini bado Yesu anaendelea kutamalaki na anaendelea kubadilisha maisha ya watu. Na wakati mwingine Mungu anaruhusu vita ili watu wajipange waweze kumtafuta Yesu huyu ambaye anaitwa mfalme wa amani. Hapana amani kwa wabaya, kama kitabu cha Isaya sura ya 55 kinavyosema mwisho 57, anasema hapana amani kwa wabaya. Mwisho ukisoma kile kitabu cha Isaya 57 pale mwisho anasema wabaya wamefanana na bahari, kwa sababu hawana mamlaka inayowatawala, au mamlaka yao ni ile mamlaka ya vita. Lakini sisi tunayo mamlaka ya kutiisha ulimwengu uweze kutii jina la Yesu. Soma kitabu cha Wafilipi sura ya 8, anasema vitu vya mbinguni na duniani lazima viweze kutii kwa sababu ya hili jina, na kila ulimi lazima ukiri kwa habari ya Yesu Kristo, na kila goti lipigwe kwa utukufu wa Mungu Baba, kwa sababu jina la Yesu lina uwezo wa kuleta amani. Kama una amani kwenye maisha yako, kupitia jina la Yesu hili lililopewa mamlaka, zasababisha amani kwako. Mkanganyiko uliokuwa nao, hali ya maumivu uliokuwa nayo, pengine umesema vibaya, ukajisikia vibaya, pengine umekutana na changamoto mbalimbali zimekuondoa katika amani au zimekuibia amani yako, kupitia jina la Yesu amani yako itarejea. Haleluya. Amani yako itarejea. Mwambie jirani yako, amani yako itarejea, afya yako itarejea, uchumi wako utarejea, vitu vyako vitarejea, na utaanza mwanzo mpya, kwa sababu huyu Yesu ni bingwa wa mambo mapya, ni mtaalamu wa mwanzo mpya. Kwa hiyo yuko tayari kukuanzishia safari nyingine, hata kama umecheleweshwa, Hata kama umesimamishwa njiani alafu ukakengeushwa, lakini yuko Yesu ambaye anaweza akakunyoshea njia na mapito yako, maisha yako yakarudi katika ustawi, maisha yako yakawa katika hali ya unono na mafuta. Hata kama umenyauka, unyauko ni kwa sababu umemwacha huyu Yesu ambaye ndiyo chemichemi za uzima. Haleluya! Ukimwacha chemichemi ya uzima lazima utanyauka. Kwetu kulikuja ugonjwa wa mpauko, mnyauko, chakula kikakosa. Wakaleta maandizi fulani yanaitwa sijui mtwishe, yanafanana kama minazi, yanaweka mkungu mrefu, lakini ukila chakula hakina utamu. Unajua wakati wa shida unapomwacha Mungu vinakuja vitu vingine bandia kwenye maisha yako. Haleluya. Ukimwacha Mungu unaishi maisha ya mpauko, unapauka, mafuta yanaisha, unaanza kuzeeka. Sisi wengine hatuzeeki sana kwa sababu tuna huyu Yesu aliyepewa mamlaka na anakaa pamoja na sisi, anakula pamoja na sisi. Hatuhangaiki kwa ajili ya chakula. Si wazi kwamba leo nitakula nini, hata kama sina hata senti 5. Mimi naamini huyu Yesu ambaye amepewa mamlaka na akanimegea mamlaka ya kutiisha vitu vingine lazima vitafanyika. Haleluya. Sasa twende tukasome kitabu cha Danieli sura ya 7. Niwashie katabu au ngoja nitumie hii. Acha. Haleluya. Sikiliza ujumbe wa Danieli, anamzungumza Yesu kabla hajaja duniani. Basi mimi Danieli, roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu, na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha. Nimeanzia mbali. Na kwa habari ya wale wanyama wengine walinyang'anywa mamlaka yao, walakini maisha yao yalidumishwa kwa wakati na majira. Nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa wanadamu. Sikiliza maneno hayo. Na tazama, mmoja aliye mfano wa wanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akanikaribia. Huyo mzee wa siku akamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka. Sikiliza, naye akapewa mamlaka, huyo aliyekuwa anafanana na mwanadamu, na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambaye hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Dunia imejitahidi kunyamazisha injili ya Yesu Kristo isihubiriwe. Sisi hapa tulikuwa na changamoto hapa katikati, alipotokea mgeni fulani ambaye niliwaambia habari zake, ingawa wengine wanamwamini sana. Kwa hiyo wale walioko serikalini ambao walikuwa wana ushabiki, wanapata maslahi, kwa hiyo wakageuka kunizuia mimi nisihubiri injili. Na wakasema hivi, redio yako inahubiri usiku kucha na kazi yenu ni kupiga matangazo ya dini tu. Basi mimi nikasema kama Mungu alinileta kwa ajili ya kazi hii, hao wanaoinuka kuzuia hii kazi kwa sababu nimemsema rafiki yao. Sisi hatuna maslahi yoyote ya kwetu binafsi. Mimi sina maslahi yoyote yangu binafsi kuhubiri injili. Mimi namhubiri Kristo aliyesulubiwa akafa akafufuka akakufufua na wewe. Namhubiri Yesu aliyekufa alafu akapewa mamlaka yote duniani baada ya kufufuka. Kwa hivyo mimi sina maslahi yoyote na wala sitegemei kuwa na maslahi yoyote zaidi ya kuona wana wa ufalme wanaokoka, wanaingia kwenye ufalme, wanajenga ufalme wa Mungu na Mungu anazidi kutukuzwa duniani kote. Kwa hivyo wale watu wakasimama kinyume na redio, nikatumiwa barua na hivi na hivi. Kwa hivyo mimi nikasimama peke yangu na nikamwambia Mungu, kama wewe ulinituma mimi nije Kahama kwa ajili ya kuhubiri injili, mimi sitaacha kuhubiri injili. Ndio majibu yangu, nikasema sitaacha kuhubiri Mtu mmoja aliniambia, siku ukiacha kuhubiri Injili ukiyasikiliza maneno yao unaenda kudanja. Na mimi nikasema sikubali kufa kwa sababu ya kusikiliza maneno ya watu wasiompenda Yesu. Unajua watu wengi unawaona wanavaa nguo na wakuja makanisani hawampendi Yesu, wanapenda maslahi yao. Na ukigusa maslahi yao watachukia. Kwa hiyo wakawa wananitumia barua za kutisha. Mbona wameisha wenyewe? Wenyewe. Wenyewe. Haleluya. Watanyamaza kimya tutakapolihubiri neno la Mungu. Tukihubiri Injili ya Yesu Kristo bila unafiki, bila kutazamia mapato, faida, maslahi ya aina yoyote, Yesu mwenyewe atasimama na sisi. Na ndio maana mwezi huu ni mwezi wa kusimama na Mungu, kuwa pamoja na Mungu ili atutetee katika mambo yote tunayoyapitia. Haleluya. Ukiwa mkweli na ukatembea na huyu Mungu na ukawa na Mungu upande wako, hata kama jambo gani litainuka litazimika lenyewe. Maadui watanyamaza wenyewe. Haleluya. Hata kama wametengeneza mabomu kiasi gani, yatazimika yenyewe, yatakuwa diffused yenyewe, yatalipuka yenyewe kabla hayajakulipua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ninatembea kwenye ushuhuda huu pale ambapo tulisema Mungu atatembea pamoja na sisi. Hata kama vita vitakuwa vya namna gani, vita yoyote lazima ikome pale ambapo unatumia jina la Yesu kwa halali. Wakristo wengi hawatumii jina la Yesu kwa halali, na ndio maana unakuta wamepitia kwenye changamoto alafu baadaye wanaanguka. Kwa hiyo ukitumia jina la Yesu kwa halali, Yesu atakutetea. Haleluya. Kwa hiyo tunamuona Danieli alioneshwa maono, akaja mzee wa siku na yule ambaye alikuwa anafanana na sura ya mwanadamu, akampa mamlaka yote duniani na mbinguni, na utukufu wake na enzi yake na ufalme wake hautakuwa na mwisho, utakuwa wa milele. Kwa hiyo jina la Yesu litaendelea kuhubiriwa, injili ya Kristo Yesu itaendelea kuhubiriwa, na watu watazidi kuponywa na kuokolewa na kufunguliwa. Haleluya. Wacha watu watumie vitu vyao, wapate pesa, wajenge viwanda, wajenge nini, wajenge nini. Sisi tutatumia jina la Yesu kuokoa watu. Tutatumia jina la Yesu kuponya watu. Tutatumia jina la Yesu kuganga majeraha ya watu. Amen. Tumia jina la Yesu, usiogope. Unafikiri utachelewa? Jina la Yesu halicheleweshi. Jina la Yesu linaweza likakuwaisha. Jina la Yesu linaweza likakufanya utoboe. Haleluya. Haleluya. Sijui kama mnaelewa ninachowaambia. Soma kitabu cha Mathayo sura 28. Ukianzia mstari wa 11, baada ya Yesu kufufuka aliwatokea wanafunzi wake. Mstari wa 11, 28 Mathayo mstari wa 11. Nao walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wanatumia rushwa ili wakatae kwamba Yesu hakufufuka, na habari za kufufuka kwake watu wasiziamini, kama ilivyo leo. Kuna wengine wanasema madhabahu ya ukombozi hamna Mungu pale, na wako tayari hata kufanya lolote kuwanyamazisha watu wasiendelee kumwamini Yesu wa madhabahu hii, kama walivyofanya hao wakuu wa Mafarisayo. Waligawa pesa wawaambie msikubali wala msiamini habari za ufufuo wa Yesu. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilizana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi.
Basi wakazitwaa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Kwa hiyo uasi wa kumpinga Yesu, wa kukataa Yesu kwamba hakufa wala hakufufuka, unaendelea miongoni mwa watu. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Maanake aliwaambia nitawakuta kule Galilaya. Na walipoenda Yesu akawatokea. Ule mstari wa 17. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka, kama wengine wetu walivyo. Hata kama tunawaombea baada ya waamini kwamba nguvu za Mungu zinaweza zikawagusa wakafunguliwa mifungo vyao au wakapata mahitaji yao. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na jina la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Haleluya! Huyu ni Yesu amefufuka, anawatokea wanafunzi wake, na wanafunzi wake wanamsujudia, na wengine wanaona mashaka. Mashaka ulio nayo yatakupotezea bahati yako. Mashaka ulio nayo ya kutokuamini habari za Yesu, kwamba Yesu anaweza akakufungua vifungo ulivyo navyo, yatakucheleweshea na utapishana na baraka zako. Tunaona hapa wanafunzi walimsujudia, wengine wakaona mashaka. Unaona mashaka kwa sababu hujaliamini jina la Yesu na wala hujalikiri jina la Yesu. Biblia inasema kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, anasema imani ni kukiri kwa kinywa na kuamini moyoni kwamba Kristo alikufa akafufuka. Na kwa kuwa Kristo alikufa akafufuka, basi utakapokiri na kuamini moyoni mwako utapata haki au utahesabiwa haki, na pale utakapokiri utapata wokovu. Tunapata wokovu pale tunapokiri jina la Yesu. Unapokuwa nje ya kanisa, ni lazima ulitumie jina la Yesu katika mambo yako, kukiri habari za uzima wa milele kwenye maisha yako. Unapokutana na changamoto unalitumia jina la Yesu, sio kutumia dawa. Watu wengi wanapotoka humu wakaenda nje, wanajiambatanisha na familia zao na koo zao, na wanaingizwa kwenye mambo yao, na ndio maana unakuta wanafia huko, hawarudiga. Ukiona mtu kafa, maana yake amejishirikisha na mambo mengine wanaita mambo ya familia, unajichanganya, unakula vya kwao, unashiriki mambo yao. Tayari wakisha kuteka unakuwa mateka, unakufa. Sisemi kwamba hakuna mtu atakayekufa asiyekufa, tutakufa, lakini tunakufa kifo cha namna gani? Usiende kwao ukashiriki mambo yao. Wewe nenda na jina la Yesu, tumia mamlaka ambayo Yesu alikupa ili kutiisha hao wenye nguvu zao ambao wanaweza wakaua imani yao, imani yako na wokovu wako, wakakufisha. Sisi tunashinda na zaidi ya kushinda kwa sababu Yesu alitupenda na akatufia msalabani, akatupa mamlaka ya kuwatiisha. Sisi hatuko tayari kumezwa, na usikubali kumezwa na dunia. Dunia ikikumeza maana yake utakufa haraka. Tumia jina la Yesu mahali popote utakapokuwa, maana yake lina nguvu ya kubwa ya kutiisha, ya kuharibu mamlaka zote, ya kufanya falme zinazotawala na zinazoharibu mfumo wako wa maisha kunyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kitabu cha Mathayo sura 11, anasema hivi: wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba wa mbingu na nchi, Kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote. Nani amekabidhiwa vyote? Nani? Nani? Vyote na Baba yake. Alafu wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Uko tayari huyu mwenye mamlaka akufunulie mambo ya mbinguni na namna unavyoweza kuishi maisha bora hapa duniani ukiwa katika ufalme wake? Haleluya! Usijichanganye. Ukijichanganya utachanganyikiwa. Ukijiambatanisha nao watakumaliza. Kaa kwenye ufalme wa Mungu, huyu ambaye ni Yesu aliyepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nenda mstari wa 28, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Hakuna nabii yeyote duniani aliyeweza kuwaalika watu waende na matatizo yao awaponye au awafungue. Hakuna aliyepewa mamlaka yoyote duniani. Kuna wakina Rockefeller ambao walianzisha biashara kubwa, maviwanda makubwa duniani kule Marekani. Leo majina yao yalishafutika na viwanda vyao pengine vilishafilisika, lakini Yesu hajawahi kufilisika na kila alichokianzisha hakijawahi kuisha, maana utawala wake na ufalme wake hauna mwisho na mamlaka yake haiwezi kupingwa. Na ndio maana tunapohubiri habari za Yesu bado watu wanazidi kuja kwa Yesu. Amina. Haleluya. Kwa hivyo Yesu anasema mwende kwake ili mweze kupeleka mizigo. Huyu ndiye anaweza kuchukua matatizo ulionayo leo. Hakuna njia nyingine unaweza ukaitumia. Madaktari hawa wanaofanya kazi, juzi nimemwona John akifanya operation ya kumfunga mtu jeraha kubwa sana. Yaani alikuwa mjasiri kweli kweli. Nikaa najiuliza huyu jamaa mbona haogopi? Mimi nilikuwa siogopi, kwa sababu najua hicho ni cha mtoto. Huyu mtu atapona, na amepona kweli kweli. Jeraha la hatari, karibu mkono ukatike, lakini Mungu akamtengeneza, akamtumia John tu, kashona shona shona shona. Haleluya. Kiona sasa hivi yuko vizuri. Jina la Yesu. Na yule kijana aliyekuwa amepata ajali mbaya, ni kwa sababu ni mwaminifu kwa Yesu. Aachi kutoa sadaka, aachi kuja kanisani. Labda leo hajafika, lakini nafikiri atakuja. Nataka niwaambie jina la Yesu linaweza likakuokoa kwenye hatari mbaya. Hatari mbaya kabisa. Jina la mimi nilipopata ajali nilitamka jina la Yesu. 39 wakabaki hapo, na mimi nikachomoka. Na wewe utachomoka katikati yao. Hata kama jambo baya likikutokea, tanguliza jina la Yesu, sio mama. Kuna wengine anatanguliza mama, mtume. Hakuna cha mtume. Tumia jina la nani? Yesu. Mahali popote tumia jina la Yesu. Unaenda kulala, jina la Yesu. Unasafiri, jina la Yesu. Kula, jina la Yesu. Unapoanza biashara yako asubuhi, anza na jina la Yesu. Uone kama Mungu atakutetea. Kama liliweza kuniponya, jina la Yesu liliniponya mimi, niwaambie, jina la Yesu liliniponya. Miguu ilikuwa imekakamaa, imekauka mafuta. Na sijui nianzie wapi. Na kipindi hicho ndio urokole umepamba moto. Kukesha makanisani mwenyewe, kufunga na kuomba mwenyewe, lakini mgonjwa. Akili haifanyi kazi. Uwezo wa kujua kwamba nguvu sio uko ndani ya jina la Yesu ili nipone nilikuwa sina. Nilikuja kufunguliwa macho. Na wewe funguliwa macho kwa ajili ya matatizo yako. Jina la Yesu linatosha. Sema jina la Yesu linatosha. Linatosha kabisa. Kila mmoja hapa tukimuinua tukasema njoo useme ulivyotendewa na Yesu, utashangaa. Kuna wengine hawajawahi kutoa ushuhuda hapa kabisa, hawajawahi kutoa ushuhuda. Jina la Yesu linaweza likakurudishia mafuta mwilini mwako. Jina la Yesu linaweza likafanya mifupa inayong'ata au inayosagana, mafuta yakarudi na uteute ukarudi. Jina la Yesu linaweza likabadilisha damu yako ambayo wamesema ni chafu kule hospitali ikawa safi. Jina la Yesu linaweza likaondoa kisukari chako unachotembea nacho. Jina la Yesu linaweza likamaliza matatizo ulionayo nyumbani kwako. Jina la Yesu linaweza likaondoa uhitaji ulionao. Jina la Yesu linaweza likaondoa njaa. Kama unabisha, mimi nashiba kila siku, nakula kila siku. Aya ya ya ya. Jina la Yesu, sema Yesu. Yesu ataleta amani iliyopotea. Yesu ataleta furaha iliyoibiwa. Yesu ataleta tumaini kwako wewe uliyepoteza tumaini. Unaweza ukapata viwanja, mashamba. Yesu anasema tafuteni ufalme wake na haki yake yote, na haya yote mtazidishiwa. Maana mwenye mamlaka akasema. Ukisikia mwenye mamlaka amesema, tii mamlaka iliyosema, alafu yote unazidishiwa. Wake waume, watoto, mashamba, viwanja, nyumba, fedha, vyote ni ziada, pamoja na udhia, vitakuja baada ya kumkubali huyu Yesu mwenye mamlaka. Ngoja nikuambie, sauti ya mfalme ni sheria. Anaposema jambo tayari watu wengine wanatekeleza, hakuna mwingine anayeweza kupinga. Ukipinga maana yake unataka kufa au unaondolewa kwenye nafasi yako. Kwa hiyo sauti yenye mamlaka ni ya Yesu. Anaposema nitakupa wake na watoto na mashamba pamoja na udhia, we kubali kumwamini huyu Yesu. Kwa hiyo vitu vitakuja, mali zitakuja. Wengi tumekosa pesa kwa sababu hatutaki kuitii mamlaka. Soma kitabu cha Warumi sura ya 13, anasema itiini kila mamlaka na iliyowekwa imetoka kwa Mungu. Kwa hiyo mamlaka ya Yesu Kristo imetoka kwa Mungu. Ukitii mamlaka ya Yesu, maana yake umemtii Mungu mwenyewe. Na vile unavyovitafuta mwenyewe, siku hiyo vyote utavipata, maana Yesu ndiye anatoa vyote. Anatoa nini? Vyote. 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 Sema vyote. Mimi ningekuwa nimeshakufa. Miaka 32 nateseka na magonjwa sijui yametoka wapi. Nafunga naomba, lakini mgonjwa. Nimekonda. Nilipotoka kukonda nikanenepa. Yaani nilikuwa natembea kama buyubuyu hivi. Vidole vimenenepa, mashavu yamenenepa, tumbo limenenepa, nikaanza kuvaa manguo makubwa. Nikasema nina afya. Watu wanasema yaani siku hizi mambo mazuri, kumbe mgonjwa. Siri sio kunenepa, siri sio kukonda, siri ni kuwa na jina la Yesu. Jina la Yesu ukilishika vizuri, ukaliishi. Watu wengine wanaishi kwa ajili ya watu. Akiona watu wanampongeza pongeza watu 10, 20, anaona kwamba ni Yesu. Watu sio Yesu. Yesu ni Yesu, yeye yule jana leo na hata anaishi kwake aaminie. Biblia inasema yote yawezekana kwake. Chochote unachotaka katika ulimwengu huu, ili mradi uamini kwamba mimi ninaye Yesu. Wakati tunajifunza somo la uinjilisti, kuna kipengele kinasema wako wanaodhani wanaye kumbe hawa. Kuna wengine wanadhani hawana kumbe wanaye. Sasa huko ni kuchanganyikiwa, na ndio watu wengi wako makanisani hawajui kwamba Yesu wanaye, kumbe wana. Alafu wanaanza kuhangaika, wanatumia gharama kubwa, wanatumia utapeli, uongo na ulaghai ili waweze kupata mahitaji yao. Kwa Yesu hakuna njia mkato. Kwa Yesu ni kuamini jina lake na kuiamini mamlaka yake kwamba inaweza ikakupa unachokitaka. Haleluya. Sasa tumejenga kihema hiki, watu wanasema ana pesa nyingi. Kule mjini wanasema kanisa la matajiri. Na kweli sisi ni matajiri. Ndio maana wanatupiga na mapenalty kutukomoa. Sisi hata utupige mapenalty, Mungu mwenyewe atalipa tu. Atainua watu wengine wenye pesa watalipa tu. Na mimi sitaenda polisi wala mahakamani kwa ajili ya kulipa deni. Haleluya. Siku moja nitaka kuuza gari juzi. Yule kijana akanambia, baba, unaweka bondi ya gari? Hamna. Sisi tupo. Sisi alipo tupo.
Na tulipo yupo. Na chochote unachotaka atakupa. Atafanyaje? Unaweza ukapitia kwenye changamoto ngumu, vita. Pale nyumbani watu wakakuchukia. Mpaka ukatamani sasa useme wokovu hamna. Nataka nikwambie wokovu upo mpendwa, tulia. Mwambie jirani, mwambie wokovu upo. Kuna watu walikuwa wakali kama pilipili, lakini ukitumia jina la Yesu unaenda giza, unaenda sirini. Unaenda sirini. Anasema mnapoomba nenda chumba chako cha siri, umwambie maneno yako sirini, na yeye asikiaye sirini atakujaza. Unaenda, hakuna mtu atakayesikia maombi yako. We maombi yako ni ya kwako, unaenda unamwambia Mungu, tazama. Juzi tulisoma habari za Hezekia aliposimama mbele za Mungu baada ya kuambiwa anakufa, alimwambia hivi, akapeleka maneno na hoja. Isaya 38 pale anasema, tazama nilivyokwenda mbele zako kwa ukamilifu na kutenda mema, sikufanya kosa lolote. Mungu akasikia, akamwambia, kwa kuwa umenisemesha. Unatakiwa umsemeshe Mungu kwa ajili ya mambo yako mema uliyofanya, sio mambo mabaya. Sasa Mungu si anaangalia wewe unaishije na jamii. Kuna mtu Yesu alimuombea, ukisoma kitabu pale cha Marko sura ya 9, huyu mtu alikuwa anatoa sadaka, akajenga na sinagogi. Walipomwendea Yesu wakamwambia, huyu mtu alitujengea sinagogi. Basi akamponya mtoto wake. Akamponya nani? Kumbe matendo yako mema yanamfanya Mungu kusikia sauti ya maneno yako, kusikia hoja zako unazopeleka kwako. Unamwambia, tazama nilivyokwenda mbele zako kwa ukamilifu na kutenda mema, wala sikukosa katika sheria yako uliyoagiza. Mungu anakukumbuka. Ukijua mamlaka ya Yesu Kristo, Mungu atakukumbuka. Na ukiitii mamlaka ya Yesu Kristo, Mungu atakukumbuka. Anasema, leteni maneno yenu, toeni hoja zenu zenye nguvu. Hoja unazitolea wapi na maneno unayaleta wapi? Kama wewe hujui mamlaka iliyoagiza. Mamlaka iliyoagiza ni ya Yesu Kristo ya dunia na mbingu. Malizia basi na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi kama kuna mtu hapa ana tatizo, anasema mimi tatizo langu ni kubwa sana, atoke mbele aseme mimi tatizo langu ni kubwa, aje. Alafu uone huyu Yesu aliye na mamlaka anavyoweza kukufanyia aka change your destiny, change your Hallelujah. Yesu anaweza akakubadilishia maisha yako. Unakubali unakataa? Mwaka 2019 tuliwekwa na kongamano hapo. Ndio tulikuwa tumehamia pako wazi. Nilienda Bukoba, nilienda kumsalimia mama yangu kabla hajafariki. Niliporudi njiani nilianza kusikia jicho hili lililofanywa operation inawasha. Nilipokuwa nawasha, nikafanya kongamano hapo, nimevaa miwani kama mnakumbuka. Nikahubiri kongamano lote, jicho linauma kama linataka kutoboka. Nikaenda kwa daktari, alikuwa Mturuki na hospitali kubwa ya macho. Nikamwambia hivi, Yesu amesema jicho lako likikukosesha ulitoe ubaki na chongo. Si ndivyo Yesu alivyosema? Kwa hiyo mimi nilienda na andiko. Nikamwambia nataka litolewe. Kama alitolewi basi ifanyie operation. Yule Mturuki akaniangalia. Akaniambia hivi, jicho alifanyiwa operation, jicho alitolewi. Nikamwambia linavyouma hivi, dawa zenyewe hamna. Zile dawa za macho ni za kutuliza tu, kwa sababu jicho lilishakufa hili limefanywa operation mara kubwa, operation kubwa. Basi nikarudi.
Nikamwambia mke wangu, wameniambia jicho lisitolewe. Akasema utakuwa mbaya, utakuwa na kabonde hapa. Na kweli ningekuwa na kabonde ningekuwa nafananaje? Singekuwa kama kichekesho. Sasa mzee mwenye chongo. Pole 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 pole. Siku moja nimelala. Nilipokuwa nimelala nikatoa, yani kwenye njozi sasa. Ninatoa mnyoo kwenye jicho. Nikatoa. Kumbe haka ndio kalikuwa kananitesa. Operation baada ya ajali alafu ni mnyoo. Imekuwaje sasa operation alafu ajali, ajali operation alafu natoa mnyoo? Akasema tayari umepona. Haleluya. Mpaka leo. Mpaka kumbe vitu vingine adui anavipandikiza ili vije viharibu hatima yako ya kesho. Adui anajua kwamba una kitu kwa ajili ya Mungu, anaanza kukuingiza kwenye matatizo, majaribu, unagombana na watu, unafukuzwa kazi, unafilisika. Adui anajua kwamba una nyota, utakuja kung'ara, utakuja kutoboa, anakuletea vitu, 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 vitu. Sasa ukijua kwamba yuko Yesu ambaye amepewa mamlaka juu yako, wewe mtii huyo aliyesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Unaenda kwa Yesu, unamwambia Yesu, nimekuja, nimechoka kubeba mizigo, nimechoka kubeba matatizo ya familia, kila siku kuitwa vikao vya usuluhishi na upatanishi. Nataka Yesu wewe uchukue mizigo hii.